Unastahili peke yako Yahweh. Tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza Mfalme, tunaliadhimisha jina lako Bwana, tukisema peke yako ni mwaminifu. Tunakuinua peke yako Mfalme. Inua tu mikono yako juu, tunakuadhimisha peke yako. Ninaposema inua mikono yako unielewe Kiswahili. Lift your hands up, inua tu mikono yako. Tunakuinua peke yako Mfalme, maana hayupo Mungu kama wewe Bwana. Tunaliadhimisha jina lako, hakuna kama wewe. Twakuinua Mfalme, maana peke yako ni mwaminifu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, nani kama wewe? Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili kupewa sifa Bwana, hakuna kama wewe. Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, nani kama wewe? Unastahili wewe, unastahili Bwana, nani kama wewe? Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili wewe, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili kuinuliwa Bwana. Hebu mwinue Yesu ndani ya moyo wako. Unastahili wewe, hakuna kama wewe. Unastahili wewe, unastahili wewe, nani kama wewe? Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili peke yako, unastahili Bwana, unastahili kuinuliwa Mfalme, unastahili wewe, unastahili kuinuliwa, unastahili. Tunakuinua peke yako, unastahili Bwana, tunaliadhimisha jina lako, maana peke yako ni mwaminifu. Tunakuinua peke yako Mfalme, Jua na tunafahamu uko hapa Bwana, utatugusa kila mmoja wao, utagusa kila nafsi na kila roho iliyoko mahali hapa Bwana. Tunakushukuru na kuliadhimisha jina lako. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana kwa neema yako. Thank you, thank you Lord. Asante Bwana, tunakutukuza peke yako. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Asante, asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Chukua nafasi yako ukiendelea kumshukuru Mungu. Asante, asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante, asante Bwana. Ninakutukuza. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Hizo sauti za watu waliofiwa, nataka sauti za watu walioshinda. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Amen. Mwambie jirani yako karibu. Mwambie tena karibu. Mwambie tena kwa sauti. Yes. Nataka watu walio makini ili waweze kunielewa kile ambacho Mungu amekileta siku ya leo, tuweze kufundishana na uweze kujengwa pia. Haleluya. Neno linalozaa au tamko linalozaa. Tamko linalozaa. Tamko linalozaa. Tamko linalozaa. Tamko linalozaa. Naongea na mtu. Tamko linalozaa. Mwambie jirani yako tamko linalozaa. Mwambie kwa sauti. Mwambie tena. Alafu nakuza sauti yako kama bezi fulani, tamko linalozaa. Mwambie tena. Mwambie tena. Hiyo inaitwa sauti ya ujasiri. Hiyo ni sauti ya nini? Hiyo si ya kujiamini. Mwambie tamko linalozaa. Tamko linalozaa ni lipi? Ninataka unielewe na nikufundishe kitu hiki cha msingi sana. Kitakusaidia kwa sababu watu wengi wanaishi maisha yao yanategemeana na matamko yaliyozaa juu yao.
Amen.
Tamko lililozaa juu yako ndilo ambalo lina explain maisha yako, linayaelezea maisha yako. Tamko lililotamkiwa linaleta matokeo katika hali ya kimwili au mwilini. Vile maisha yako yalivyo katika hali ya nje ni matokeo ya tamko lililozaa hayo unayoyaishi. Ongea na mtu. Vile ulivyo katika hali ya maisha yako ni matokeo ya tamko linalozaa ambalo lilitamkwa juu yako. Maisha yako yanaweza yakawa mabaya kwa sababu ya tamko lililozaa mabaya hayo. Tamko hilo linaweza kutoka katika vinywa vya wanadamu, likatoka katika vinywa vya mashetani, likatoka katika vinywa vya miungu. Na tamko hilo likiwa ni tamko linalozaa litazaa, lakini sio kila tamko lina uzao. Kuna matamko yasiyozaa. Haleluya, haleluya. Kuna matamko yasiyozaa, na ndio maana sisi makuhani tunapaswa kujua ya kwamba tunapaswa kuwa na kinywa ambacho kina tamko linalozaa. Wengi wao ni watumishi, lakini matamko yao hayazai. Wanaponena juu ya watu hakuna jambo linatokea juu yao, hakuna udhihirisho, kwa sababu matamko yao hayazai. Shetani ameshika vinywa vyao na kuyafanya matamko yao kuwa tasa, Ninapokutamkia jambo halitatokea, utainuliwa, lakini hatuoni kuinuliwa kwako, na ingali umepata tamko kutoka kwa kuhani. Haleluya! Limetoka tamko, lakini halina kizazi, halina uzao, kwa sababu ndani ya hili tamko ambalo ni neno au maneno yanatoka kwenda kusababisha au kuleta au kudhihirisha kitu kwenye maisha ya mtu. Mungu akamwambia Ibrahimu na Sara, mwakani majira kama haya, Mungu anatoa tamko linalozaa, utapata mwana wa kiume na jina lake utamwita Isaka. Sara aliposikia neno hili, maandiko yanasema akacheka mlangoni pa hema, nyuma ya hema, akacheka sana. Akasema, inawezekanaje nikiwa mkongwe namna hii na mume wangu ni mzee tukazaa? Hakujua ya kwamba tamko linalozaa halibabaishwi na umri, halibabaishwi na uzee, halibabaishwi na wingi wa siku wa mateso yako. Unapoamini lile tamko, jambo linazaliwa kwenye maisha yako. Na mimi ninalo tamko kwa ajili yako, na ni tamko linalozaa kwa jina la Yesu. Walipotamkiwa, maandiko yanasema wakati ule ule ambao Mungu alisema, Sara akachukua mimba akazaa mwana wa kiume, jina lake wakamwita Isaka. Neno la Bwana likatimia, kwa sababu lile tamko lilikuwa ni tamko ambalo ndani yake lina uzao, likamzaa Isaka, likazaa Israeli, likazaa wafalme, likazaa taifa kubwa la Mungu. Tamko linaweza likabeba hatima ya maisha yako. Tamko linaweza likawa kichocheo, kiamsho cha kusudi la Mungu ndani yako. Tamko lililo hai au linalozaa linakwenda kuinua kilichokufa ili kiwe hai tena. Ikiwa walitoa tamko linalozaa mauti, tamko linalozaa ajali, leo ninaweka tamko linalopangua mauti, tamko linalopangua ajali, tamko linalopangua giza, alafu tamko hilo likazaa yaliyo mema. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Tamko linalozaa, yawezekana ikawa ni tamko linalozaa, lakini linazaa mema au mabaya. Walikwenda njia panda, wakanena, wakasema, tunatamka kifo, tunatamka ajali kwa fulani, ajali hii kampate fulani. Lile tamko linazaa, likaenda kuzaa ajali. Lile tamko linazaa kifungo ndani ya mtu. Yawezekana ikawa ni tamko la makuhani wa kipepo, wametamka mahala, wachawi wamenena mahala, tamko lao ndilo ambalo linasumbua maisha yako leo. Haufanikiwi kwa sababu ya tamko fulani lilinenwa miaka ya nyuma katika njia panda, katika makaburi, lilinenwa ufukweni mwa bahari, walinena wakiwa wamevaa mavazi fulani yanayoashiria kitu fulani, ya kwamba mavazi haya ni moja ya nguvu ya kuifanya tamko hili likatimia kwenye maisha ya mtu, na lile tamko likazaa ule ukame, likazaa ile mauti, likazaa yale mabaya yanakutokea, kwa sababu nyuma ya hayo ambayo yanakutokea, nyuma yake kuna tamko. Tamko ni maneno au neno linalozaa mambo elekezi kulingamana na aliyetamka. Ametamka kuhusu nini? Amenena kuhusu nini? Amenena kuhusu mema au amenena kuhusu mabaya? Kila tamko ambalo limetolewa kwako tunaligeuza kuwa tasa, lisizae kwa jina la Yesu. Na tamko la Bwana, maana halirudi bure, huyatimiza mapenzi yake sawasawa na vile Mungu alivyoliagiza. Nami natamka juu yako ya kwamba unakwenda kung'aa kwa jina la Yesu, unakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Unapendwa Kwa jina la Yesu. Hili ndilo tamko ambalo ni tamko hai, nami ninanena juu ya kila kichwa cha mtu aliyeko hapa ya kwamba ikiwa kuna tamko baya ambalo limetamkwa juu yako, ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa jina la Yesu, na ninatamka tamko ambalo litazaa mema juu yako. Ni lazima ifike wakati tuishi kwa akili na tuwe na ufahamu mwingi kuliko ufahamu wa shetani. Mimi nachukia sana ninapoona mtu amezidiwa akili na shetani. Huwa nachukia kwa sababu sipendi shetani amzidi mwanadamu aliyokoka ufahamu na akili na maarifa. Haleluya. Lazima tuwe na uwezo kuliko yeye. Lazima tuwe na mamlaka kuliko yeye. Na lazima tuwe na ufahamu mkubwa kuliko yeye. Maarifa ya kutosha kuliko yeye. Inawezekana maisha yako yalivyo ni tamko. Kule kuhangaika kwako ni tamko. Maisha yako yako hivyo kwa sababu ya tamko fulani ambalo lilitolewa siku fulani, miezi iliyopita, miaka iliyopita, siku zilizopita, masaa yaliyopita, nyakati zilizopita na majira. Tamko fulani lilitolewa. Waliotoa tamko hilo walikuwa katika vilingi vyao, wakatoa tamko ambalo ndilo ambalo linakusumbua leo, linatengeneza ugumu katika maisha yako, linatengeneza ukame kwenye familia yako. Hilo tamko lisipoondolewa, ile kuomba kwako ni bure. Kila neno ambalo halitokani na Mungu litabatilishwa na litaondolewa kabisa, liondoke, lisisimame kwenye maisha ya mtu. Vile unapoishi ni matokeo ya tamko fulani walionena watu fulani. Tamko hilo lilisimama kuyageuza maisha yako. Ghafla unaweza kuona ajali, mauti, magonjwa na mambo fulani, mawazo mabaya, ndoto mbaya na vitu fulani vya kutisha, kwa sababu ya tamko limekufikia. Tamko hilo limebeba mambo hayo ambayo yanakutokea, magonjwa ya kufanana, vitu fulani vya muda mrefu, matatizo sugu yapo kwenye maisha ya mtu, kwa sababu nyuma yake kuna tamko ambalo lilitamkwa ya kwamba watu hawa na familia hii watakuwa na shida za kufanana, watakuwa na dhiki, watakuwa na masikini, watakuwa na shida mbalimbali. Akitoka huyo anaingia huyo, kwa sababu ya tamko ambalo limetamkwa juu yao. Na kwa kuwa ni tamko ambalo sio tamko tasa, ni tamko linalozaa, hivyo linazaa hayo mabaya juu ya familia hiyo. Suluhisho lake ni kuweza kulitafuta tamko, sio kuwaombea watu. Ondoa tamko linalosumbua watu, watu watakuwa huru. Unapolitoa lile tamko linalosema huyu awe na ugonjwa huu na huyu awe na ugonjwa huu na fulani aumwe kitu hiki, watu wa familia hii wana shida za kufanana, watu wa familia hii hawaoleki, watu wa familia hii hawaoi, watu wa familia hii hawasomi kufika kiwango fulani, wanaishia klasi fulani, yani hawaendi juu. Watu wa familia hii wote akili zao zinafanana, ni kama mataira taira. Watu wa familia hii hakuna hata mmoja mwenye ajira. Watu wa familia hii wote ni maskini, wote ni maskini. Familia hii iko hivi kwa sababu nyuma yake kuna tamko lililotamkwa kwa ajili ya familia hii, na haiwezekani watu hawa kuwa na mabadiliko isipokuwa tamko hili limeondoka, alafu lisimame tamko jingine jipya kutoka kwa Mungu. Elisha alipokutana na mwanamke mwenye madeni, alikuwa na tamko la madeni, lakini Elisha alipofika akatangua ile tamko la madeni, alafu akaweka tamko la ustawi, akafanikiwa. Inawezekana unasumbuliwa na vitu fulani kwa sababu hilo ni tamko, na hayo ambayo yanakusumbua ni matokeo ya lile tamko.
Kwa sababu ni tamko linalozaa, limezaa hayo. Unapoona mtu haachi tabia fulani, hilo ni tamko ambalo limetamkwa juu yake kuizaa hiyo tabia. Kwa hivyo sio issue, sio kumwombea yeye, liondoe tamko lililotamkwa juu yake, yeye atafunguka automatic, wala haina haja ya kumwombea. Kuna saa sisi watumishi lazima tuwe na ufahamu na macho ya kuona. Sio kila mtu atawekewa mkono. Kuna saa mwambie ondoka, nitashughulikia, kwa sababu kuombea kwangu sio jibu ya kwamba utafunguliwa. Mimi nitatoa tamko lililokufunga, na baada ya hapo wewe uko huru, kwa sababu issue sio mtu, ni tamko linalomhusu mtu. Unapoliondoa lile tamko, huyu mtu tayari amekombolewa. Unapoliacha lile tamko, utanena kwa lugha na kumwombea sana, lakini hakuna jambo litatokea. Watu wanaishi kwa tamaa na watu wanaishi kwa mambo fulani machafu. Hayo ni matamko. Unaishi kwa namna ya kuiona miungu, mapepo, giza, uganga katika ulimwengu wa roho kwenye ndoto, kwa sababu wazee wa zamani walitamka wakasema, huyu atarithi mikoba. Lile tu tamko, huyu atarithi, likakaa kwako. Unachokiona ni uganga uganga na mambo ya kipepo, kwa sababu lile tamko limesimama linazaa hayo mambo ambayo yanakutokea. Lazima tuyafute matamko ya wazee, alafu tulitafute tamko la Bwana. Tamko la Mungu hutengua matamko yote ya giza yanayozaa mabaya, yanayozaa machafu, yanayozaa magonjwa. Tutakapoyafuta yale matamko, Bwana atuletee tamko litakalotustawisha, litakalotupeleka mbele, litakalotufanya sisi tuongezeke. Mungu aliposema ikawa, kwa sababu alitoa tamko linalozaa kitu anachotaka yeye. Na leo tutaweka matamko yale ambayo yanazaa vile vitu tunavyotaka sisi, sio kukaa ndani ya matamko yale ambayo yanatuzalia mambo sawasawa na mashetani au maadui wanavyotaka. Leo tunafuta hayo matamko kwa jina la Yesu. Fungua kitabu chako cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ile ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tasoma mpaka wa tatu. Maandiko yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Niangalie. Mungu akasema, akatoa tamko, iwe nuru. Baada ya kuwa kuna ukiwa, baada ya kuwa kuna utupu, hakuna kilichomea, wala hakuna mdudu na mnyama, wala mwanadamu haipo. Mungu anatoa tamko linalozaa. Lizae nini? Nuru. Mungu akasema, maanake akatamka. Mungu akasema, maana yake akatamka iwe nuru. Lile tamko likaleta nuru. Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru. Afu Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku. Lakini Mungu amesema. Kumbe kuna uwezekano wa kutamka tamko lakini liwe linazaa. Kuna saa utatamka, utasema, lakini hakuna kinachoonekana. Shetani kazi yake ni kutufanya vinywa vyetu kutoa matamko yasiyozaa. Na kwa vinywa hivi hivi tunaomba maombi mengi sana. Riba baba baba, Bwana Bwana, raka kaka kaka, na bariki na bariki, hakuna baraka. Kwa sababu kinywa chako kimebadilishiwa mfumo. Shetani anachofanya ni kwamba anayafanya matamko Yatokayo kinywani mwako kuwa ni matamko yasiyozaa. Kwa hivyo maombi yote unayofanya ni bure. Mtumishi wako anayekuombea naye kafungwa. Vile anavyokuombea hakuna jambo linatokea, kwa sababu yeye naye maneno yake, matamko yake hayazai. Ndio wale tunatiana moyo, usijali, Mungu ni wa nyakati na majira, atafanya. Endelea kuwa mvumilivu. Mpaka lini? Haleluya! Mpaka lini? Wakati Mungu anawaagiza au kuwatuma au kuwaweka mitume, wachungaji, walimu, manabii na wote, aliwaambia enendeni mkayafanye haya, ila hakutoa likizo au muda aseme mtakapoombea mkae mwaka ndio yatokee. Hapana, yeye alisema tu mtaweka mikono yenu juu yao na watapata afya. Shida ni imani zao. Asipoamini leo, basi huo mwaka utasababishwa na yeye kutokupokea. Lakini swala la makuhani ni wakati wowote unapoamini, anapotamka jambo linakwenda kutokea. Shida ni imani yako. Imani yako inakuwa iko chini. Unapotamkiwa jambo huamini, maanake wewe ndio unajicheleweshea jambo kudhihirika. Nchi iko tupu, manake ardhi haijamea chochote, hakuna mdudu, hakuna chochote. Maandiko nasema giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu Mungu akasema iwe nuru, alafu nuru ikapatikana saa ile ile. Alafu Mungu akaiona, kumbe tayari imedhihirika. Mungu akatenga giza na nuru, alafu nuru hiyo akaiita mchana na giza akaliita usiku, ikawa siku moja. Lakini Mungu hajafinyanga akasema iwe nuru, maana ni tamko linalozaa kile anachotaka. Mungu akitaka hiki kizaliwe kwa tamko lake, kwa neno lake, kwa maneno yake kinazaliwa. Lazima na sisi tuwe na matamko yanayoleta kitu na matamko yanayoondoa kitu. Maandiko yanasema hulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Anachomaanisha ni kwamba tamko la Mungu linatumwa, Mungu anatoa tamko linakwenda kuzaa uponyaji, alafu linazaa silaha, linawatoa kwenye maangamizo.
Amen.
Neno la Mungu li hai na tena lina nguvu na tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, na tena li jepesi, na tena lina uwezo wa kuyatambua makusudi na mawazo, linagawanya nafsi na roho na mafuta yake.
Amen.
Kumbe neno hili lina uwezo wa kuzaa, yani linazaa silaha, linazaa uzima, li hai, linazaa uzima, maana hai, linajaza nguvu, linatoa nguvu, kwa sababu ni neno linalozaa. Tunapotamka juu ya watu lazima tuwe na uhakika tunatoa matamko au maneno yanayozaa yale mambo tunayoyataka yazaliwe kwenye maisha ya mtu. Lakini wengi wao vinywa vyao vimefungwa. Maandiko yanasema mmekamatwa kwa maneno ya vinywa vyenu, sio vinywa vya mashetani, vya kwenu. Maana ni kwamba kumbe kinywa kina uwezo wa kukamatwa pamoja na maneno ya kinywa hicho hicho, na yakageuzwa, ukaanza kutoa tamko lililopooza lisilo na uzao. Uliombewa sana, inawezekana tamko lilikuwa na uzao, lilikuwa linazaa, lakini imani yako ilikuwa ni feki, imani yako ilikuwa ni haba. Yesu alimwambia mtu amini tu, naye mtumwa wako atapona. Alafu anasema na iwe kama unavyoamini. Yesu anatamka, hajaenda pale kukagua amevimba, no, amshike mguu amnyooshe. Hakufanya kazi ya kumfanyia mtu massage, hapana. Anasema tu umepona. Yesu anatoa tamko linalozaa uponyaji. Kwa hiyo kazi ya anayepokea aamini ya kwamba tamko hili nitakapolipokea kwa imani linatamka uponyaji saa hiyo hiyo, na mtu anakuwa huru.
Amen.
Sisi tunashindwa kuweza kupokea kwa sababu Hatuamini, hatuna imani juu ya matamko. Nikitamka ya kwamba lazima ufanikiwe, nimetoa tamko litakalozaa mafanikio. Namna gani utafanikiwa? Liishi lile tamko ukiamini ya kwamba linazaa, ndipo itakavyodhihirika. Mwambie jirani yako, elewa. Mwambie tena, elewa. Haleluya. Tamko linalozaa. Ninapotamka neno, kila neno ambalo linatoka kinywani mwa Baraka nabii huwa halirudi bure. Liwe ni fupi, ni refu, yawe ni machache, ni mengi, lazima yatimize. Kazi yako wewe ni kuamini. Sasa shetani naye ameweka mawakala wake, ameweka watu wake, nao watoe matamko yanayozaa vile vile, lakini yanazaa yapi? Maandiko yanasema mti mbaya huzaa matunda mabaya, na mti mwema huzaa matunda mazuri. Na mtawatambua kwa matunda. Baada ya wao kunena, kitakachozaliwa baada ya wao kunena ndicho kitakachowapa kuwatambua. Sio mbwembwe zile, I can prophesy. Sio mbwembwe hizo. Kitu kuzaliwa baada ya kusema. Haleluya. Haleluya. Nani anatamani niseme kwake kwa jina la Yesu siku ya leo? Kwa mtu mwenye imani ninatamka kushinda juu ya mapito alionayo kwa jina la Yesu. Tamko la Mungu huwa halirudi bure. Neno la Mungu liko ndani yangu, na Mungu ameniamini mimi kuliko unavyoniamini wewe. Ikiwa ni asilimia, yeye kaniamini asilimia 150, wewe asilimia 25. Mbali sana. Mpaka Mungu ananifanya mimi kuwa kuhani, maana yake ni kwamba aliniangalia kwanza, akaona huyu hababaishi. Sema hababaishi, akopeshi, ananyoosha. Akasema huyu ndio mzuri, kwa sababu neno langu atalifikisha kama lilivyo. Sasa tamko la Mungu likakaa ndani yangu. Maandiko yanasema Mungu wakati anazungumza na Yeremia akamwambia, maneno yangu na yatia kinywani mwako. Mungu neno lake analiwekeza katika kinywa cha kuhani, alafu kuhani aende aseme badala ya Mungu, kwa sababu tamko la kuhani wa Bwana ni tamko la Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo hata ule uzima wa uungu uko ndani ya kuhani, uko ndani ya nani? Ya kuhani. Amen. Na ndio maana kuna watu ambao wana uwezo wa kugusa vazi la mtumishi na akapona. Kivuli cha Petro kikapona. Andiko anasema mavazi yaliyokuwa mwilini mwa Paulo pamoja na leso yakainua wagonjwa. Haijalishi unataka kupona hutaki, tamko likikunyookea siku ukiamini linakuinua pale pale, kwa sababu litaishi katika ulimwengu wa kiroho juu yako. Tamko likitoka juu yako likiwa ni tamko la mabaya, umekwisha, kwa sababu litaendelea kuzaa hayo mabaya, litaendelea kusababisha hayo mabaya siku hata siku. Lakini tamko likitolewa zuri, mambo nayo yatakuwa mazuri, kwa sababu kitakachozaliwa kitakuwa ni kizuri. Maana neno hudumu, vyote vitapita, neno litasimama. Anachofanya shetani sio kuliondoa neno au tamko lililotamkiwa, anakufanya wewe umwasi Mungu, pishane na tamko. Neno haliwezi kukamatwa na shetani, neno la Mungu hawezi kulishika. Je, neno la Mungu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Mungu anamwambia Yeremia, anawezaje shetani kulishika neno la Mungu?
Neno ni hiki unachokisikia, hicho ulichokishikilia ni maandiko, lakini maneno ni roho, unayasikia lakini huyaoni. Sasa ikiwa neno la Mungu ni moto, shetani anawezaje kulishika? Anachofanya, ikiwa umetamkiwa tamko, yeye hapambani na lile neno, maana hawezi. Anachotafuta ni kufanya namna ya kukukosanisha wewe na neno hilo, upishane nao. Maana neno la Mungu ni neno takatifu, halitendi kazi kwa mchafu, litapishanishwa na wewe kwa jinsi hiyo. Baada ya hapo unaweza kusema aliponena nabii sijaona na tarehe imepita. Kumbe uovu wako umekupishanisha na neno la Bwana. Mungu aliposema na Sara ya kwamba mwakani majira kama haya, alichokifanya Sara ni kuishi katika namna ya kujitahidi sana asimkosee Mungu ili lile neno litimie, na kila itwapo siku aliliishi lile tamko. Lakini sisi tunapotamkiwa, unaambiwa tarehe fulani kuna hiki kitatokea, tarehe hiyo hiyo ndio siku yako ya kuzini. Alafu leo tulitoka aya, alafu leo ilikuwa siku ya muujiza. Ngoja, nabii yuko wapi? Halo, haijatimia shenzi. Sasa mimi nifanyaje? Nitakachompa ni hicho tu, shenzi, alafu nakata simu. Kwa sababu haiwezekani siku ya muujiza wako na siku ambayo Bwana ameiandaa maanake ikukute ukiwa sawa. Yaani toka umetamkiwa tamko mpaka siku ile ya tamko kutimia, ishi maisha yaliyo sawa na yanayompendeza Bwana. Kwa nini hatufanikiwi? Manabii wa siku hizi. Sasa wewe unataka wa zamani, wa zamani washapita, kwanza ni wazee. Hata kama hao hao wa zamani wangekuwepo, usingepokea tu bado, wala hakuna kitu ingetokea. Haleluya.
Amen.
Ndio hapo inaanza sasa kupelekea watu wanasema manabii wa siku hizi, watumishi wa siku hizi, wanataka wawe wa wapi? Si lazima wawe wa siku hizi, kwa sababu na wewe si upo katika siku hizi. Haleluya. Hapo tunaweza kusema ya kwamba pale hamna kitu. Kumbe njia zako mwenyewe zimekupishanisha na hilo neno. Shida sio sisi kutokufanikiwa, shida ni sisi kutokuweza kuyaishi tunayoambiwa, kuyaishi maneno, kuyaishi maombi tuliyoombewa. Unaombewa, unawekewa mkono na tamko umepewa, lakini unaondoka unakwenda kufanya machafu, alafu baada ya muda mtumishi haijatokea. Mimi nikusaidie nini sasa? Maana ni kwamba umeshindwa kuishi sawasawa na matamko ya Mungu, umeshindwa kuishi sawasawa na yale maombi. Unaniambia niombee, alafu bado unaasi. Haya maombi kwako hayazai, kwa sababu hayawezi kudhihirisha jambo, kwa sababu chochote ambacho kinamhusu Mungu na Mungu anatajwa, maanake lazima kiwe kitakatifu, iwe ni maombi, sauti, chochote ambacho kinatokana na Mungu. Yaani ukimhusisha Mungu mahala, lazima uwe na uhakika ya kwamba kila kitu cha pale kiwe kitakatifu ili kimlingane, kimfanane Bwana. Umetamkiwa mara ngapi? Lakini bado huoni. Unapotamkiwa kwanza unasahau, unaendelea na maisha mengine ya uasi, ya kumkosea Bwana. Wengine waongeaji mpaka wanapitiliza. Maandiko yanasema ukiwa na maneno mengi, katika wingi wa maneno hutoka nini? Hutoka nini? Sasa mwenyewe unajiharibia kwa sababu tamko lilitoka, na tamko hili linataka uliishi ili lidhihirike. Mungu anaposema neno, kila neno limebeba wakati wake. Unaweza ukatamkiwa leo na ikadhihirika leo, lakini neno hilo limebeba wakati. Ndani ya tamko kuna kitu kinaitwa mwezi ujao, siku ya Jumapili ijayo, mwaka ujao, Januari inayokuja.
Kwa hiyo ndani ya lile tamko, lile neno, kuna muda. Ndio maana Mungu akasema mwakani majira kama haya, ili tamko hili litimie, kuna muda maalum ndani ya tamko. Kwa hiyo kila tamko huwa lina muda. Kazi kwako ni kuweka subira na kuliishi tamko, maana ndani yake lina wakati. Ikiwa ni la muda huu, utapokea muda huu. Ikiwa ni la jioni, utapokea jioni. Ikiwa ni la usiku, utapokea usiku, kwa sababu kila tamko lina wakati wake. Sasa ukiombewa, huwa unataka hapa hapa na upokee. Sijapokea mtumishi, naomba endelee, endelee. Sijapokea, endelee, endelee, niendelee mimi. Mimi nimeshatamka, kazi yako ni kuliishi na kuamini tamko hilo. Sasa ndani yake kuna muda ambao siuweki mimi, umewekwa na Mungu ndani ya tamko hilo. Kazi yako ni kuamini na kuliishi tamko. Tumetamka mengi sana, kuanzia mimi na wewe tumekutana, nimenena mengi juu yako, lakini yaliyodhihirika ni machache kuliko vile wingi wa vile ambavyo nimekutamkia, kwa sababu watu hawayaishi matamko, wanatenda uovu, wanafanya mambo mabaya, alafu siku zikikaribia ndio wanaanza kuwa mtakatifu. Sasa niliambiwa mwezi ujao, sasa ngoja niache uzinzi kwanza nisije nikakosa muujiza. Tayari ushaharibu. Yaani vile tulivyofanya, ungetakiwa siku umetamkiwa, anzia pale pale, badilika mazima, usirudi tena nyuma. Eti naacha uongo kwa sababu mwezi wa unabii umekaribia, naacha, nilidanganya jana lakini ndio mwisho. Tayari ushaharibu. Yaani wewe endelea tu na mauongo kwa sababu hamna faida. Hakuna tena faida. Tunatakaga kuwa wanene siku ya mnada, alafu umchukue mbuzi ukamuuze siku hiyo. Eti mpe chakula, mpe na wali, muungie kabisa huyu kuku. Yaani leo ale nikamuuze. Unafikiri atakuwa mzito au amenenepa? Hanenepi kwa siku hiyo. Kwa muujiza utafutwi kwa namna hiyo, na tamko halidhihirishwi kwa namna hiyo, halidhihirishwi kwa namna hiyo. Mungu anasema nitawatoa, anatoa tamko wana wa Israeli katika nchi ya Misri na kuwapeleka Kanaani. Sasa watu hao haimaanishi wote walifika Kanaani, wengine walifia jangwani. Walipaswa kuliishi tamko na kulitii. Mungu amesema tutafika katika nchi njema, nayo ijayo maziwa na asali. Kazi yetu sisi ni kuliishi lile tamko, tusitengeneze miungu, tusiabudu miungu, tusiunde ndama, tutembee na tamko, kwa kuwa tunaye kiongozi anayetembea na hilo tamko kwa ajili yetu, anaitwa Musa. Lazima tumsikilize, maana yeye ndiye aliye sauti yetu hapa. Wakamkosea Bwana wakafia jangwani, hawakufika wengine. Wafikiri Bwana akikwambia unajua, utaenda utafanikiwa ndio utafika? Unaweza ukafia njiani kwa sababu tayari umekwenda nje na tamko. Haleluya. Kilichowafanya Adamu na Hawa kuingia kwenye mauti ni kwenda mahala tamko lilipokuwa limekaa. Mungu anasema msile matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, mtakufa siku mtakapokula. Tamko linatoka. Kinachowaangamiza hao sio lile tunda, ni tamko la Mungu lililokaa kwenye hayo matunda. Walipokula, kinachofanya kazi sio tunda. Tunda linashibisha, tamko linaua lililokaa ndani ya tunda. Kwa hiyo walipokula, kinachofanya kazi ni lile tamko, ile sheria ya Mungu, msile, siku mkila mtakufa. Tamko linasema mtakufa, alafu hakika. Umeambiwa usiguse hapa utakufa, unagusa, kinachotokea ni nini? Utakufa. Ishu sio kwamba umegusa, ni kwamba lile tamko lisingetolewa pale, ungeenda kabisa ukalala, lakini haufi. Ila kosa ni kwamba tamko limewekwa pale, hivyo sehemu hiyo lazima iwe ya tofauti kwa sababu ya tamko. Ukiambiwa gusa ile nguzo utafunguliwa ukiwa na imani, maana nimeitamkia uponyaji. Nenda kaguse na utapona, kwa sababu sio kwa sababu ya nguzo, kwa sababu ya tamko.
Lililokaa kwenye nguzo. Lakini watu wanashindwa kuelewa ya kwamba tunapotamka vitu tunapaswa kuamini na kuliishi lile tamko. Wewe umeambiwa utajenga. Utajengaje sio kazi yako. Amini tamko. Swala la kwamba utajengaje, utaanzaje sio la kwako. Simama kwenye tamko. Badala yake unaanza kuwaza, hata nondo moja sina, misumari ya inchi 2 sina, sindano zenyewe za kushonea magauni sina, nawezaje sasa ni kujenga? 500 yenyewe tu sina, kujenga. Imani inashuka tayari hapo tayari. Hata kama ikisogea siku ya wewe kuweza kuinuliwa, ulishaondoka tayari kwenye neno na halipo na wewe. Ndio hapo inafika, mtumishi ulinena lakini haijatokea, piga kofi. Alafu nimwambie umeokoka au bado? Bado. Sala ya toba. Kwa sababu watu wanaturudisha nyuma kwa namna ya kuonekana Mungu hajatuweka kwa sababu ya matendo yao na uovu wao, ila wao wanajua wako sawa, watumishi ndio hawajui kuomba. Maneno yataisha. Ishi sio kuombewa sana. Mtoe nani mishipa. Yaani Mungu kaniweka akaniambia tumika kwa nguvu zangu, alafu mimi ndo nianze. Si ningejituma tu mwenyewe sasa nguvu za Mungu za nini? Mimi nitakwambia wewe, niangalie. Mungu anasema unapona. Unapona. Unachanganya. Ondoka, rudisha nyuma kule. Rudi na mizigo yako. Unarudi nayo. Sasa mimi nifanyaje? Kwa sababu mimi sio tabibu. Nguvu nilizonazo ni nguvu za kitabibu. Ukiamini unazipokea. Haleluya. Mwambie jirani yako umetamkiwa nini wewe? Utasikia ndugu yangu nikikuelezea hapa. Mwambie tena umetamkiwa nini? Unayajua hayo matamko? Mwambie vipi kuhusu maisha yako rafiki yangu? Ninong'oneze. Mwambie usiongeze sauti kubwa. Utasikia hapa kwenyewe tu sina buku, nipe basi. Haleluya. Hapo kwenyewe hata teni sina. Haleluya. Haleluya. Hayo ni matamko. Lazima tuyaondoe, yaondoke, tusiwe nayo. Unajua tamko baya likisema kwako, na likiwa ni tamko linalozaa, aisee, litazaa mpaka. Lazima uliondoe, lifute. Haleluya. Lazima uliondoe. Yawezekana unatembea au unaishi, lakini kuna tamko fulani. Na kufundisha taratibu leo ili unielewe, kwa sababu napofundisha kitu cha msingi huwa nataka kuna taratibu ili upate faida. Nikienda haitakusaidia wewe. Haleluya. Unapokuwa unaishi na tamko fulani la makaburini, inasema tu kufa, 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 magonjwa, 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 magonjwa. Kitakachokuwa kinatokea kwako kila siku ni udhaifu, kwa sababu liko tamko lililosimama linazaa hayo. Umeombewa leo na kesho, lakini bado kuna shida. Alafu kuna majinga ambayo yamekaa mahala yanatamkaka kubadilisha miundo na staili za magonjwa. Eti ilianza kuitwa corona, si ndio? COVID-19, yani 19, sio 20. Baada ya hapo uviko. Sasa hivi nini? Nini inaitwa? Inaitwaje sasa hivi corona? Inaitwaje? Sijui kaja virus mpya mpya. Si kuna duka la kuwa kiwanda mpya. Inaitwaje sijui? Inaitwaje? Hivi kwena mwangalia taarifa ya habari nyote watu? Najifanya mna upako kwani mnafuatilia masirizi yale ya Mr. Right sio? Hamwangaliaji? Watu wanajifanya hapo busy hapa. Eti sisi watakatifu mtumishi wa Bwana.
Ukiingia kwake tu ghafla puro, hujampa taarifa, mkutana na winde gagaga winde gege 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 gege. Nikikupa taarifa leo naweka channel ya Mwingira. Alifanya mtakatifu. Trinity sijui. Mtumishi akija anikute Efata. Au kwa TB Joshua. Kisa nimefika nikitoka rudisha kule TGC. Kuna igizo la nani sio? Nani anaitwa sasa hivi? Huyo corona. Kananikera, alafu watu kila saa wanakaimba imba tu. Wanaimba sasa hivi barakoa. Sivai. Nani alisema mimi nakufa? Kali uviko, si nini kakaenda tena. Sasa hivi kanaitwa jina jingine nini? Limenitoka kwa sababu hata magonjwa yakaagi mimi niliufahamu majina. Mwisho mwambie ugonjwa unaitwa kidedea, lakini ni hiyo hiyo corona. Ni matamko. Kuna watu wamekaa mahala wanaunda tamko alafu wanalipa jina. Eti sasa hivi corona mpya, virus mpya sasa hivi. Mwingine kabisa ameibuka mwingine, lakini corona wamemrenew. Si matamko kabisa haya. Gonjwa gani ambalo lilishawahi kutoka alafu eti linaenda linabadilika tu majina, linabadilika linakuja sasa hivi kuna virus aina hii. Hayupo. Lakini sisi manabii tunajua ya kwamba kile ni kitu gani. Hicho ni kitu ambacho mtu kabisa amekileta, kuna watu wamekiweka ili kuyafanya mataifa yashuke chini, alafu yawanyenyekee wao, na hatuinami kwao kwa jina la Yesu. Tunatoa tamko, huu mwaka unavyoisha uondoke na upepo wa huu mwaka kwa jina la Yesu. Eti atupeane mikono, tuna mashaka, Bwana Yesu asifiwe, amina. Ushawahi wapendwa waoga? Na ukiuliza umeokoka, unasikia nampenda Yesu. Ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, amina. Pita huko, asante kwa kunisalimia. Wakati korona imepamba, mimi naombea watu na nakutana nao wagonjwa ambao wana korona. Ushawahi kusikia nimelazwa mimi na korona? Sema hakuna. Mwingine anaweza kusikia labda lini, hakuna. Unajua hili gonjwa dalili zake na kuzidi kwake ni hofu zetu. Wala sio virus. Ni hofu zetu. Shetani anataka kuizuia injili isiende kwenye mataifa mengine kwa sababu alijua kabisa mwaka huu unaokuja Nabii Baraka hatahubiri Tanzania peke yake. Ndio maana wanaweka weka hivi. Kwa hiyo nitaenda kwa lazima kwa jina la Yesu. Yaani nitapita katikati yao, hakuna cha kadi ya kuchanjwa, ninaondoka wananiona. Kuliko kutuletea mambo ambayo yatatufanya sisi tusiwe na uhuru. Haleluya. Tutembee vifua vifua. Sasa wewe kama unatembea kifua kiko mgongoni, unatakiwa kuombewa. Tutembee kifua mbele. Haleluya. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 8. Soma maandiko machache na kisha nimalize. Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 16. Maandiko yanasema, hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa tamko lake, kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Kwa tamko lake akawatoa pepo, na kwa tamko lake akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Kumbe tamko linapotoka linazaa kitu fulani. Ushakutamkiwa maneno alafu yasionekane. Inawezekana shida iko kwako au aliyekutamkia maneno yake hayakuwa ni maneno yanayozaa. Kuna mawili, aidha shida ikawa kwako au shida ikawa kwa aliyekutamkia, kinywa chake si chenye kutoa maneno yanayozaa, au wewe huna imani juu ya yale matamko aliyokutamkia. Kuna mawili.
Sasa Yesu akawatoa pepo kwa tamko, mwachie huyu, huyu anafunguliwa, mwachie huyu. Anatamka, alafu lile neno linazaa ukinyume na mapepo yanatoka, watu wanafunguliwa. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi kwa neno, kwa tamko. Tamko linakwenda limebeba uponyaji. Unapolipokea ndani ya tamko kuna uponyaji. Unapoliamini ndani ya tamko kuna uponyaji. Ndani ya tamko kuna silaha. Ndio maana tukisema mwachie, roho za giza zinapiga kelele. Kwa nini zinasema moto? Kwa sababu neno au tamko limebeba au linawaka moto, limebeba silaha ndani yake. Kumbe tamko linazaa, na tamko hili ikiwa linazaa, linazaa yapi? Lakini pia kuna matamko ambayo ni matamko yasiyo na uzao, yani hayazai. Njoo nikuombee. Randaramamare bokaya. Pokea. Pokea. Haleluya. Sema amina. Amen. Kwa imani pokea. Mungu ananiambia kesho, kesho majira kama haya. Naona angalia muda. Sasa hivi ni saa 6:47. Sekunde hizo hapo. Saa ngapi hapo? Mvua ikunyesha haikunyesha ya. Unaweka kila kitu, inafika kesho hiyo. Umekaa tu nyumbani, leo sitoki, naweza nikamkosea Bwana, nikamtukana jirani, maana jirani mwenyewe ana kihehe. Umekaa ndani, tunasubiri muda ili ubarikiwe. Unafika huo muda ndio unashangaa. Mama Njerekere na kudai huo huo muda, gongo gongo, deni langu limeijia. Na unasema oh shit, shetani anajua mimi kubarikiwa kwangu, ndio maana amekuja kuzuia. Tamko la Mungu halizuiliwi na aliyekuja kukudai. Muda huo huo anakuja kukudai, anakushuhudia muda huo huo unabarikiwa. Lenyewe huo halizuiliwi na mtu. Muda ule ule anabisha hodi, nimekuja kuchukua hela yangu. Muda huo huo anashuhudia jambo linatokea kubwa kwenye maisha yako. Unamwambia tulia, tulia ushuhudie, sio umekuja kudai, tulia nikulipe hapa hapa. Umekuja wakati mwafaka ambao Mungu ananibariki. Kwa hiyo tulia, tulia. Nitakupa na nauli ya kurudia kwako baada ya kulipa deni. Haleluya. Sasa kwa kuwa aliyekutamkia maskini wa Mungu, umetamkiwa vitu alafu aliyetamka maneno hayazai. Baada ya mtumishi, sasa sijaona sasa. Anaanza, inawezekana ulinuna bila sababu wewe, au kuna mtu ulimkosea haujasameheana naye, hebu omba toba kwanza. Watumishi waka tuko vizuri kuruka mambo. Yaani kwenye hilo swala waka tunaruka. Mtu anaruka mpaka kule hapo anasema, mimi mtumishi na kweli. Kuna mtu tulikosana naye pale kanisani. Nilikuwa kuna swali pale nikamchukia. Kisa anasema amechongoka. Sasa wewe unaenda kuhusu nini? Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio kusababisha na mtumishi sasa anashindilia. Sasa ilikuwa natafuta tafuta afadhali umenisaidia. Ndio hiyo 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 imezuia. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Yaani mtumishi wa Mungu sasa atakachomwambia, anamwambia wewe njoo hapa, kaa chini. Vua kiatu. Nataka nikuvalishe viatu vya kitumishi. Achana na hivi viatu. Yaani unatumika alafu hujui unachokitumikia na hujui. Una nguvu huna. Haleluya. Huwa wana vishindo. Haleluya. Unajua, nisikilize nikwambie, mbwembwe kwenye kuhubiri na mbwembwe kwenye haleluya. Mara mguu umenyooka kama kawekewa penalti apige mpira. Haleluya. Unajua wewe ni Bwana. Yeah. Sasa utakachofurahia wewe ni yale matendo. Mwingine haleluya, haleluya. Yaani utafurahia tu hicho. Lakini kile ambacho anakitamka hakina Uzao. Mimi hata nikihubiri nimesema hivi, sisogei. Ninachotaka nikutamkie tamko litakalozaa. Hicho ndio kitu kinachotakiwa. Ili nikiwa na mbwembwe, ziwepo mbwembwe ambazo zimeambatana na neno linalozaa. Mtumishi wa hivyo sasa, si ningemchosha kamera wangu. Haleluya. Si umeshaanza kusema inayofuata nitajikuta kule. Haleluya. Sasa hivi hapo ungeshangaa kufikia hapo. Nakuona kabisa tamko hili linakuhusu. Hashafika huko, viatu vimekuwa vumbi, anahubiri mtu wa Bwana. Lakini mwisho wa siku hakuna jambo linadhihirika. Kwa sababu bado watu wanatamka maneno ambayo matamko yao hayazai. Ninawaombea hao watumishi wa namna hiyo kwa jina la Yesu, Mungu awatengeneze vizuri. Uwe na matamko, wakisema jambo, hata kama sio leo, lakini kuna kesho ya kudhihirika kwa tamko hilo. Hata kama sio kesho, kuna kesho kutwa. Tamko liko pale pale likadhihirike. Alafu akija aseme kile ulichosema ndicho hiki kilichotokea, na kile ulichokiongea ndicho hiki, na haya ndiyo udhihirisho wake, yametokea. Ikiwa neno la Mungu halirudi bure bure, linafaa. Na wewe ni mtumishi wa Mungu mwenye hilo hilo neno lisilorudi bure. Maanake hilo hilo neno linatakiwa kuwa vinywani ndani ya makuhani. Sasa kwa kuwa ya chenga chenga zetu tunaweza kuweka vitu vingine ambavyo Mungu hajatutuma, hapo ndio tunafeli. Nina unabii juu ya watu wenye 10,000 10,000. Rabaka ya rabasaka. Na watu hawataki unabii. Mimi niko mtumishi. Na Mungu ananiambia na unabii mkubwa zaidi wa laki laki. Haleluya. Hata kama hauna leo, utaleta kesho. Utanitumia kwenye namba yangu 0754099863. Nami nitaiona, nitatamka. Nitatuma. Utafilisiwa mpaka uze kochi wewe. Kwa sababu baada ya kuwa hana neno linalozaa, anaona mbona maisha yaendi, analeta neno la ufunuo. Anaangalia kwanza ulivyovaa. Anaona huyu hawezi kosa laki. Wewe nakuona, wewe. Sema amina sasa, nakutabiria malaki laki. Unashangaa nini? Haleluya. Ninakuona. Mungu anasema ukitoa laki kesho, kesho, kesho kwenye Halo Pesa. Hajaniambia M-Pesa ingawa ninayo. Halo Pesa. Kuna maana kubwa kwenye Halo Pesa. Kwa sababu anaangalia sehemu ambayo haina makato makubwa. Anakwambia Airtel Money, Airtel Money. Nenda kwa wakala, usisite. Ukiona kuna kusita na watu na kushauri, shetani ameinua watu wakuzuie. Mapepo hayo. Hayo ni manini? Ni mapepo. Kazi ya mtumishi kubarikiwa sio kazi yake. Kazi yake ni kusema Mungu alichompa. Alafu kazi ya watakaofunguliwa na kubarikiwa, kazi ya mioyo yao ni kufikiri tufanye nini kwa huyu mtumishi. Basi, haina kingine. Haleluya. Naona nyota yako iko pangoni. Uulize pango la rangi gani? Lakini kama ni hivyo, na iwe kweli sasa. Na iwe kweli ameona, lakini si kwa kutaka kitu. Unajua sisi watumishi, au niseme mimi, nisiseme sisi, alafu kuna wengine labda mmekaa humu mnawaza ya kweli. Mimi mtumishi ninafanya kazi ya Mungu si kwa kutaraji kitu. Ninafanya kazi ya Mungu kana kwamba kutimiza alichoniagiza. Si kama kuna mtu anaelewa Kiswahili. Ninafanya kazi ya Bwana si kwa kutaraji kitu. Kwa hiyo ninafanya kazi ya Mungu kwa kuitimiza, sio kwa kutaraji kitu.
Nimeanza huduma muda mrefu, mimi sio mtoto kama unavyonifikiria. Ningekuwa ni mtu wa kutaraji vitu, usingenikuta kanisa liko hivi, na usingenikuta natembea kwa mguu. Wewe mwenyewe ungetoa hizo hela. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwanza tu kukaa na mimi dakika 5, nikikwambia sasa dakika 5 50,000.
Amina.
Mtumishi nina mengi, okay, hela yako pia iwe nyingi. Kwani shida iko wapi? Nimekuhudumia mara ngapi na kwa miaka mingapi sijawahi kukwambia leta fedha. Nilikuwa nafanya hivyo. Ukipita na bwana na kupigia maji na matope na gari ambayo wewe mwenyewe umelipa hela. Lakini kwa kuwa tunafanya kazi yake si kwa kutarajia kulipwa, bali ni kutimiza kusudi la Mungu na agano lake, kwa kwamba katika agano hili watu wataokolewa na watu watafanyiwa hiki, watu watafunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio niseme hivi alafu umekuja na baraka zangu, yeye anaenda kumbariki mtumishi wa Elisha na kumwambia leta, ibada kisha hapo naleta. Mwana mwingine anasema afadhali nimepata ya nauli na kwenda kula kimoto. Wewe nenda nayo uone utatapika mpaka uwe unamiliki, uwe na kiharusi. Kwa kuwa uliweka nia hujaagizwa na sijakwambia, nakwambia ukimaliza hapa leta. Baba, unajua baada ya kunikata moto, umenikata tu moto, moto uliwaka kukubariki. Na wapi? Sikiliza, umekatika, umewaka, leta hapo. Haleluya. Mwingine hapo afadhali. Nilikuwa nawaza nitoe au niache? Nitoe au niache? Toa. Kuna mtu mmoja anaitwa Ezekieli. Ezekieli, Mungu anamwambia iambie mifupa. Bwana Mungu asema hivi, iambie mifupa. Sasa Ezekieli anatoa tamko katika mifupa au kwenye ile mifupa. Kumbe tamko linalozaa, maana anasema akauamuru pepo, akatamka mifupa ikakutana, mfupa kwa mfupa, alafu akatengenezwa mtu, nyama ikaja juu, mishipa, damu, kwa kutamka tu, alafu akawa mtu. Baada ya muda wakawa watu. Maandiko yanasema jeshi kubwa mno. Lakini Ezekieli hakushika mfupa aende kwa mwingine aweke gundi ya viatu afanye mfupa hapa, alafu achukue pua, alafu arudi atafute nyusi, ingawa wewe sababu hauna, akachukua nyusi zingine si zinaisha kwa sababu ya shida. Haya, mwingine akaweka pale. Yeye anatamka tu, vitu vinatokea. Kinachofanyika ni kwamba tamko la Ezekieli lilikuwa ni tamko linalozaa. Akisema nyama zinakutana, mifupa iwe hai inakuwa hai, ubongo tafute kwenye ile fuvu, kitu kinatengenezwa. Kwa hiyo tamko linalozaa lina uwezo wa kutengeneza chochote unachotaka. Ukiwa na kinywa cha hivyo, ukisema kila adui anashughulika na maisha yangu na familia yangu na biashara yangu, ninampindua kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kwa kuwa lile tamko linazaa, litazaa kupindua. Yaani utashangaa leo mtu akusemesha habari yako hivi, hakuna, kimya kimya, kuna kitu kimefika. Kila adui, awe shangazi, awe mjomba, awe mama, mimi siachi mtu yoyote. Ukitaka nikuache uwe mwema kwangu tafadhali. Haleluya. Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 14. Nitasoma hapo kwa haraka haraka sana. Ezekieli sura ile ya 37 mstari kuanzia wa kwanza. Maandiko yanasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe, mimi sijui. Akaniambia tena, toa unabii, toa tamko, lakini tamko la kinabii. Maana yake tabiri kwa tamko. Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Maana lisikieni tamko la Bwana nitakalolitoa kinywani mwangu. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, matamko haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu. Kwa kutumia nini? Kijiko, kikombe, sahani, fulampeni au? Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Niangalie kwanza, nanyi mtaishi. Nitatia pumzi. Lisikieni neno la Bwana, lisikieni tamko la Bwana, tamko linalozaa pumzi, linazaa nyama, linazaa uwezo wa kuikutanisha mifupa, yaani mfupa na mfupa. Ule mfupa ulikuwa ni wa goti la kushoto na mfupa wa paja la kushoto vinakutana. Baada ya hapo anasimama skeleton. Alafu huyo ni wewe sasa kipindi hicho. Baada ya hapo hujulikani, lakini maana huku ni mashimo tu, imepita fuvu, mfupa. Yaani acha ukikuta mtu handsome hivi beautiful, Mungu ni mwema. Yaani hiyo nyama ikiondoka wewe. Yeah. Haleluya. Yaani jinsi ambavyo utakuwa kuwa, usinifanye nikazimia, tuishie hapo. Kwa hiyo Mungu akasema na Ezekiel, toa tamko. Hii inamaanisha kwamba nabii huyu alikuwa na mamlaka, yani ana tamko linalozaa. Sio kazi rahisi mifupa iwe watu. Mstari wa 6 na mstari wa 6 hapo juu. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Sasa anayeongea ni nani? Anayeongea wakati huu ni nani? Ni Ezekiel, si ndio? Ezekiel anaongea na mifupa. Yaani anatamka, anatoa matamko, anatoa tamko linalozaa kile Mungu anataka. Maana Mungu akamuuliza mwanadamu, je, mifupa yaweza kuishi? Mwanadamu akajibu Ezekiel, mimi sijui, wajua wewe. Okay, sasa kwa kuwa umesema najua mimi, na mimi ninakupa tamko kinywani mwako, iambie, tamka. Ninakufanya uwe na tamko linalozaa kile mimi nataka. Mungu anataka watu wapone. Kazi yake ni kunipa neno ambalo litadumu ndani yangu. Kazi yake ni kuzaa uponyaji ndani yao kila ninapotamka. Haleluya. Tarudi mstari wa 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii. Ezekieli anatuambia kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, maanake la ardhi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Mstari wa 8, nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Nini kikaendelea? Jamaa huyu akaendelea kutoa tamko.
Juu ya hii mifupa. Mstari wa 9, ndipo Bwana akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, maanake pande zote nne, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. E pumzi, wapuzie, maanake uwapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Akauagiza upepo kwa tamko kwamba lile neno likaukusanya upepo wa pande zote nne, alafu likapenya ndani ya mifupa hiyo. Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, wapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya. Tamko. Ezekieli anatoa tamko linazaa kile ambacho Mungu anataka. Kwa hiyo tamko la huyu nabii alipokuwa akitamka tamko linafanya kile kitu. Kuna wakati tunatamka hayafanyi, yaani hayo matamko hayazai. Hili ni tamko ambalo ni tamko linalozaa. Alivyotamka ikawa hivyo. Lazima utamkiwe na watu ambao wana matamko yanayozaa, na hayo matamko yawe ni matamko mema, sio mabaya. Haleluya, haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Simama hapo ulipo kwa jina la Yesu. Kila tamko ambalo limenenwa juu ya maisha ya mtu huyu likafunga maisha yake, likafunga mwili wake, likafunga hatua zake, kwa jina la Yesu ninafuta kuanzia sasa kila tamko la kipepo lililotamkwa njia panda, makaburini, sehemu yoyote ya vilinge vya kichawi, na kwa ishara zozote za mavazi yao, ninakwenda kuyafuta matamko hayo. Wamesema hautostawi, ninafuta tamko lao, ninafuta matamko hayo kwa jina la Yesu. Ninatamka tamko leo ya kwamba unakwenda kufanikiwa. Ninatamka tamko hili juu yako, unakwenda kufanikiwa leo, mwezi huu wa Disemba. Ninaupa tamko juu yako, ninaupa tamko juu ya maisha yako. Ninageuza nia ya mashetani, nia zote za wabaya zikateketee na zigeuza ikiwa zilikuelekea wewe, na matamko yote ya mwezi huu yaliyo mabaya ninayafuta. Ninaupa tamko mwezi huu kwa ajili yako, ya kwamba ukawe ni chanzo cha mafanikio kwako, ukawe ni chanzo cha kufunguliwa kwako, ukawe ni chanzo cha ushindi kwako, katika jina la Yesu. Pokea tamko la kukufanikisha kwa mambo yote. Pokea kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Tamko litakaloharibu kila ngome, tamko litakaloachilia uzima, tamko litakaloachilia afya. Pokea kwa jina la Yesu. Matamko yote ya kipepo ninayavunja, matamko ya maagano ninayavunja, yaondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Kila tamko la giza, kila tamko la mauti liondoke juu yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tamko la giza ondoka juu yake, tamko la giza ondoka juu yake.
Kisha leo anakuwa huru mtu huyu kwa jina la Yesu. Tamko, tamko, tamko la giza, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Tamko la giza, ondoka, achia maisha yake, achia maisha yake. Roho zozote za giza, roho za majini zilizoshika mwili wako, pisha kwa jina la Yesu. Naongea na kila roho iliyoko ndani yako, jini wa kike uliokaa ndani yake, ondoka kuanzia sasa. Ninakuamuru 1, 2, 3, na hili ni tamko la moto kwa jina la Yesu. Funguliwa kuanzia leo. Pokea, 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 pokea tamko la kushinda kwako, pokea tamko la kutawala kwako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ukawe na tamko jema. Kuanzia leo ninatamka kufanikiwa kwako. Ninavunja matamko yote ya giza yaliyotamkwa juu yako, matamko ya makafara, matamko ya kushindwa kufanikiwa, matamko ya masikini, ninayafuta kwa jina la Yesu. Leo ninatamka baraka juu yako, ninatamka kufanikiwa kwako, ninatamka malango kufunguliwa kwa kila mtu anayenisikia wakati huu. Pokea tamko la kuongezeka kwako, tamko la kustawi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea tamko la kustawi kwako.
Naota nakimbizwa na nyoka.
Na nyuki nyingine
Naota nakimbizwa na nyoka. Naota saa zingine nafanya mapenzi na mtu nisiyemfahamu.
ushanisimulia? Amna. Nimekuangalia tu nikaona mtoto mbaya, kwa nataka nisitoe. Sawa? Na hiyo ni kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho wamekudhoofisha sana, hata mambo yako hayaendi vizuri, si ndio? Inua mikono yako, funika macho yako. Nataka nikukomboe kwenye hiyo shida. Roho ya giza unatembea na mtu huyu katika ulimwengu wa kiroho, jini wa kuzimu, kuzimu ya makaburini, jini uliye na cheo, naona cheo chako kwa jina la Yesu. Pisha kuanzia sasa, jini uliye na cheo kuzimu, kuzimu ya makaburini, unaekaa ndani yake na kutembea na mtu huyu katika ndoto, ninamkomboa leo. Ndoto zote za kichawi na lango la ndoto linakwenda kukombolewa. Ndoa za kipepo ninazivunja, na sio moja, ninavunja kupitia hii iliyopo, kupitia hii iliyopo ninavunja na zingine zote kwa jina la Yesu. Ukombolewe kuanzia sasa. Ninaamuru majini yote yenye uhusiano na mtu huyu, kuanzia la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la saba, la tisa, la 10, la 16, kwa jina la Yesu. Leo yako 28 na yote imetembea na mtu huyu katika ndoto, kwa jina la Yesu. Mmemfanya kuwa wa kwenu, na kwa sababu hiyo maisha yake yameharibika. Nami ninatamka tamko lenye mamlaka, ninawaunguza moto wote. Hebu kila mtu sema fire. Sema tena, sema tena, sema fire, fire, fire. Jini kiongozi aliyewaagiza hawa ni jini joka, anayekaa baharini. Huyo ndio jini mkuu, jini joka anayekaa baharini. Kuna majini wa makaburi, wa makaburini. Mpaka kufikia jini la 28, yote yamesumbua maisha ya mtu huyu, nami nayakamata kuanzia sasa. Ewe nyoka kiongozi wao, ninakushika na majini mengine kwa jina la Yesu. Ninaangamiza kuanzia wa kwanza mpaka wa 28 pamoja na kiongozi wao aliye joka. Kifo na moto kawake juu yenu kwa jina la Yesu. Umefunguliwa. Simama juu. Binti, simama juu. Anaitwa nani?
Happiness, simama juu. Simama juu. Simama juu. Sogea hapa. Sogea tu mbele. Shika kitovu chako, weka mkono kwenye kitovu. Huwa kinakusumbua. Eh? Na chini ya kitovu hapo nakusumbua. Ushaenda kupima mara ngapi? Mara nyingi. Juu ya tumbo. Ushawahi kuniambia? Hapana. Shika tumbo lako. Weka mikono yako yote. Kwa jina la Yesu, kila ubaya ulioko ndani ya kitovu hiki kimeungamanishwa na nguvu za giza na miungu, kwa jina la Yesu na kuzimu hizo, na kata mawasiliano hayo kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu, kitovu chako kinakombolewa, pokea, na kuanzia leo uwe huru. Hautokuwa na uhusiano wowote na majini katika ndoto kuanzia leo, wala hautokimbizwa kwenye ndoto, na ndoto zako zitakuwa njema zenye kukufanikisha kama ndoto za Yusufu, kwa jina la Yesu. Amen. Tamko baya na matamko yote yaliyo mabaya nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo nina tamko jipya kutoka kwa Mungu ya kwamba nitafanikiwa, nitaishi, nitashinda kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Nina tamko la baraka, nina tamko la ustawi, nina tamko la afya, nina tamko la kazi, la biashara, la kufanikiwa. Nina tamko la maendeleo, nina tamko la uchumi kustawi, nina tamko la mafanikio kwa jina la Yesu.